Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokana na klabu ya Wananchi Young Africans, ambapo meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe ameweza kufunguka kuhusiana na mahari ya Stephane Aziz Ki kwamba mahari ni shilingi milioni 30 ya Kitanzania ambayo anapaswa kulipa Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, mwamba kutoka Burkina Faso, mwamba kutoka Burkinabe ambaye anachezea ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans, anapaswa kulipa milioni 30 ya Kitanzania kwa wazazi wa Hamisa Mobeto kama mahari ya kumwoa Hamisa Mobeto. Sasa hii ikaibua maswali mengi sana kwamba milioni 30 inapatikana vipi, na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans kwamba hii milioni 30 ni kubwa sana, na wanachoamua kukifanya ni kwamba wanaenda kuchukua tuzo ambayo alishinda jana kuwa man of the match, wanapeleka na mpira na wanaenda kupunguza mahari walau milioni 20 na kitu hivi, kama milioni 22 hivi, kupunguza kiasi cha pesa ambacho kimetajwa kwa maana milioni 30. Na wengi wakisema kwamba milioni 30 ni nyingi sana ukilinganisha kwamba Hamisa Mobeto, ukilinganisha na Hamisa Mobeto mwenyewe, lakini pia ukilinganisha na milioni 30 ni nyingi sana, lakini wengine wakienda mbali sana kwamba haipaswi mahari kuwekwa hadharani kama jinsi ambavyo wameamua kuweka hadharani kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe kwamba mahari ni milioni 30. Hasa weka maoni yako hapo kwamba kwanza kuweka jambo la mahari hadharani kwamba kiasi cha mahari ni kiasi kadhaa, imekaaje hii. Lakini pia jambo lingine ambalo natakiwa kuweka comment yako hapo ambapo tutapaswa kuzungumza pia kama wadau kwamba je, kwa milioni 30 kuolewa kwa Hamisa Mobeto imekaje kaje? Je, ni nyingi sana ama ni ndogo kwa mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki ambaye anachezea kwenye club ya Wananchi Young Africans, club ambayo siku ya hapo jana iliweza kushinda magoli 6-1, lakini pia yeye Stephane Aziz Ki aliweza kufunga hat-trick. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini pia kinachosubiriwa ni ndoa ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto, mwanadada huyu. Kwa hiyo tusubirie tuone kipi kinakwenda kujiri ama kipi kinakwenda kutokea kati ya mwamba kutoka Ouagadougou pamoja na mwanadada kutoka Tanzania, mwanamitindo pamoja na mwanamuziki Hamisa Mobeto. Jambo lao limetrend sana, lakini pia jambo lao liko mjini sana, lakini kuweza kuuza tuzo kwa ajili ya kuweza kumpata mwanamke, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuuza mpira kwa ajili ya kuweza kupata mwanamke. So poa, ni upendo aina yake huu ambao Stephane Aziz Ki anaonyesha kwa mwanadada Hamisa Mobeto, na akionyesha nia ya wazi wazi kwamba anamtaka kiukweli kweli Hamisa Mobeto. Drop your comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.